Okay, tunafahamu sote kwamba tuko katika wiki la kuelekea michuano ya Klabu Bingwa Afrika na Jumamosi tutashuhudia mchezo raundi ya kwanza ambao utawakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya El Hilal kutoka nchini Sudani. Sasa leo nimekusogezea historia fupi kidogo ya El Hilal uweze kuwafahamu kwa ufupi, ambao ni wapinzani wa raundi ya kwanza ya Dar es Salaam Young Africans. Hawa ndio wafalme wa soka la Sudani, ndio klabu iliyobeba mataji mengi zaidi nchini humo na ndio wawakilishi bora zaidi wa CECAFA kwenye CAF. Hilali imeshacheza fainali za CAF mara mbili na zote ikipoteza. Ilikuwa ni mwaka 1987 dhidi ya Al Ahly ya Misri, lakini pia mwaka 1992 dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Imecheza nusu fainali za michuano ya CAF mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote CECAFA. Ikafanya hivyo mara tano na robo fainali nyingi. Makundi business as usual, mara mwisho msimu jana, yani 2021 2022. Hilali kwa sasa wana nguvu kiuchumi. Kwa nini? Wana kikosi kinachokaririwa kuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 2.75 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 6.3. Baada ya misimu kadhaa kutokufanya makubwa kitaifa, Hilali walimuomba tycoon bilionea Turki El Sheikh wa Saudi Arabia kuwa rais wa heshima wa klabu hii. Huyu mwamba ndiye aliyeinunua Pyramid FC ya Misri kutoka Al Saudi na kutaka kuifanya klabu hatari zaidi Misri na Afrika, lakini baadaye aliuza. Mwamba huyu anayemiliki klabu ya Almeria ya Hispania aliweka mzigo kwa kuongeza nyota wenye uwezo ili Hilali ifanye vizuri zaidi Afrika. Aliingia msimu uliopita, ila msimu huu ameweka mkwanja zaidi ambao amenunua nyota wengi akiwemo Issa Fofana kutoka San Pedro ya Ivory Coast, Claude Singone kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, pia Imora Ibrahim kutoka Asante Kotoko ya Ghana, lakini pia John Mano kutoka Angola, na huyu ndiye aliwafunga Simba kwenye mechi yao ya kirafiki. Lakini pia kuna nyota mwingine anaitwa Makabi Lilepo kutoka DRC, pia kuna mwingine anaitwa Lamine Diodhou kutoka Senegal, na pia wakarudisha mtambo wao wa mabao Walid Bahet aliyekuwa Kuwait akitokea Hilali na amerejea tena. Kama haitoshi, wana kocha bora sana ambaye anamiliki kombe la shirikisho msimu uliopita, ambaye anajulikana kwa jina la Florent Ibenge wa DRC. Mpango wao ni Operation Semifinals, next destination ni Jangwani. Je, itakuwaje? Historia hii fupi imeandikwa na Gharibu Mzinga kupitia peji yake ya Instagram na imesimuliwa kwako na mimi Amani Revocatus kupitia Afya na Raha TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inasomeka Afya na Raha TV.